Kule Kisumu ni kuwa Ruto hii leo ameanza ziara yake ya siku 2 kwenye eneo la Nyanza huku akitoa ahadi ya kuongeza idadi ya uteuzi ya wakazi wa mkoa huo serikalini. Ruto anatarajiwa kuzindua baadhi ya miradi ya maendeleo katika kaunti tatu za mkoa huo ikiwemo mpango wa nyumba za bei nafuu kwa Wakenya.
Kinyume na ilivyotarajiwa na wengi, Ruto amekaribishwa kwenye eneo hilo na viongozi wa ODM wakiongozwa na gavana wa Homabay Gladys Wanga. Akitania idadi ya kura alizojizolea kutoka kaunti ya Homabay, Rais William Ruto ameahidi kufanya kazi na viongozi wote wa Kenya.
Kwa kina Rigathi Agwambo alipata 25%, huko kwetu akapata 28%, hapa mlinipatia 1%. Mimi kama rais nitajenga katika hiyo msingi kuhakikisha ya kwamba tunawaunganisha Wakenya wote bila ya kujali mambo ya vyama, bila ya kujali makabila, bila ya kujali sehemu. Sote ni wananchi wa taifa moja, taifa inayoitwa Kenya, na hiyo ndio nitafanya nikishirikiana na hawa viongozi.
Rais wetu William Ruto amesema hataki ubaguzi. Uchaguzi umeisha na Wakenya wameendelea mbele, na amesema hata watu ya Homabay ni Wakenya wafanyiwe kazi na tulete maendeleo hapa katika Homabay. Pia tukija mambo ya maendeleo, tumekuja kutafuta urafiki na uhusiano.
We know that as a county we were azimionated to the core. We voted nearly 100% for Azimio, and we are Baba's people, but we thank you that you have agreed as the president of the nation to come together with us so that we can develop our country moving forward.
Samia Dika, LookUP TV.